Simba inapaswa kujifunza kwa Yanga Afrika namna ya kuweza kucheza fainali na kutoruhusu magoli ya hovyo ambayo ni mengi. Sijui umenielewa? Simba inatakiwa kujifunza kwa Yanga kucheza fainali au hatua za mtoano bila mang'amng'amu. Young Africans Confederation inampasua mtu nje ndani nusu fainali. Yaani inakwenda fainali kifua mbele bila makando kando. Simba Sports Club nusu fainali kwa goli la mbinde kweli kweli ambalo mwamuzi kavurunda kulingamua. Ni offside au sio offside? Simba fainali sawa, imefungwa mchezo wa kwanza 2-1. Imefungwa fainali 2-0. Ikaja ikatoa sare nyumbani. Maana yake nini? Ni 3-1. Yanga ilifungwa ngapi? Silikuwa 2-2. Yaani Usma imechukua ubingwa kikanuni. Sheria ya goli ya ugenini au kanuni ya goli la ugenini ndilo ambalo imeipa faida
Yes.
Usma, si ndio? Lakini kwa Simba 3-1 kwa dai ngapi? Maana yake nini? Bado Simba ina kila sababu ya kujifunza kwa Young Africans.
Dakika 180 aona
Katika dakika 180 on target moja. She Yanga kufanya huo uhuni, hawakufanya. Yanga Afrika finali, wewe fuatilia on target zilikuwa ngapi? Fuatilia tu on target zilikuwa ngapi? Utakuja kuona Yanga Confederation, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, iliacha Simba mbali. Yaani una fisto kalama ile upiga on target moja. Wewe umechanganyikiwa. Unaelewa? Kwa hiyo Simba bado inatakiwa kujifunza kwa Young Africans kucheza ngumi jiwe.
Bado Simba ajifunze tena?
Sana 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 sana. Huu ndio muda, huu ndio muda.
Nakuelewa kweli?
She, wewe finali ipigwa 3-1. Bado darasa liko pale Young Africans, bado. Ndio ukweli nakuuliza wewe bwana Matole. Simba imefungwa ngapi finali? 3.
3-1.
Yanga imefungwa ngapi?
2.
2 za wapi? Yanga ilikuwa 2-2. Usma 2, Yanga 2. Simba 3-1. Kajifunza kwa Yanga Afrika. Huu ndio muda. Sitegemee mtu kuchelewa. Huu ndio muda. Unabisha nini? Simba 3-1, Yanga 2. Unasemaje? Unabishaje? Huu ndio muda, bado darasa linatolewa pale. Bado darasa lipo la wazi. Bado lipo.
Simba baada ya hapo wamesema kwamba tunaenda kujikita sana mashindano ya ndani, tunataka kombe la NBC na kombe la CRDB. Inawezekana?
Kazi ipo. Kazi ipo. Kuchukua ubingwa ligi kuu. Labda kwa sababu tuna waamuzi wetu wa kukaa nao chini. Lakini kiuhalisia ni ngumu. Wapambane tu. Wapambane. Ila bado ni ngumu. Sio rahisi unaofikiria. Yes.
Jumatano wanaenda kucheza nusu finali ya CRDB.
Sambamba na hilo, wana CRDB wana mechi ya ligi kuu na Singida Black Stars tarehe 28.
Kwa 28, ndio Jumatano.
Tarehe 28.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri bado ni mapema kusema Simba inakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu bado kuna mechi nyingi. Bado kuna mechi nyingi. Kuna mechi ya Simba na Yanga. Kuna mechi ya CRDB, kuna mechi ya Singida hapa. Kwa hiyo bado kuna kazi. Simba nakwambia huenda wakarudi msimu huu tulikuwa tunaandaa kikosi. Muda sio mrefu.
Wanaweza kusema hivyo.
Na kelele za GSM utazisikia kuanzia Jumatano.
Bwana.
Kelele za GSM utaanza kusikia kuanzia siku ya Jumatano.
Kuna kama za ndani hivyo wanasema mchezo wa Jumatano huenda ukaahirishwa.
Na mimi naliona hilo. Lakini sababu za msingi hazipo. Hii timu ishakosa ubingwa. Kwanza ni wape pole washabiki wa Simba. Hakuna kitu kigumu kutoka Zanzibar kuvuka maji kuja bara hujapata kombe. Safari nzito sana. Nzito sana.
Sasa bora Simba kuliko Yanga walikuwa mbali kule. Yanga si walikuwa mbali kabisa.
Sasa bora hata wale ambao hawakufungwa, maana kama umefungwa. Umefungwa 3-1 na ubingwa umekosa. She, yani yupo kwenye boti kama mmezika, mmebeba mwili wa marehemu. Oi. Mmechoka kweli kweli. Kila mmoja anasimulia kivyake tu. Walipata vizuri. Yaani kombe, yani hii Simba kufungwa goli 3-1.
Sawa? Ni sawa na mtu ambaye ametokomea kusikojulikana na madeni ya tiketi. Ni sawa na mtu ambaye ametokomea kusikojulikana na madeni ya tiketi. Mtu amepotea na madeni ya tiketi. Safari ya Zanzibar nzito, ngumu.
Bwana, chuma cha Mjerumani, kwa namna ulivyoitazama Simba ilivyocheza michuano yake yote ya shirikisho iko barani Afrika, umeona wapi ambapo kuna udhaifu Simba ambapo wanahitaji kufanya marekebisho ndani ya msimu ujao?
Of course Simba safu ya ushambuliaji, kwa maana kwamba kupata washambuliaji kweli ambao kazi yao kufunga. Achana nao wanafunga kwa dharura. Kazi yao kufunga, nafasi moja big chance, half chance anaweka. Pale Simba sijaona striker wa half chance pale. Sawa? Lakini eneo lingine ni kumpata mbadala wa Jean Charles Ahoua ili anapotoka yeye kuna mtu. Nzuri. Lakini pili ni kumpata mbadala wa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma. Ngoma ana kila sababu ya kupatiwa mbadala wake. Kweli ana kiwango kizuri, lakini umri. Mpira kazi na umri. Wewe mbakishe uone, utaishia tu makundi, sitaki lawama hapa. Ni mchezaji mzuri lakini inabidi apate backup nyingine. Tutazungumza mpira sasa hapa. Machawa hawezi kunielewa hapa. Lakini watu wa mpira ambao wanaitakia mema Simba watanielewa. Simba inabidi ipate washambuliaji halisi wengine, achana na Mukwala na Ateba. Wale wote inabidi ni kuterminate mikataba. Sawa? Haiwezekani kuwa na mshambuliaji amecheza mechi 11 ana goli 2. Haiwezekani. Haiwezekani Matole, haiwezekani. Lazima ukatafute sample nyingine. Unaelewa vizuri? Mido nyingine. Sawa? Yaani ibidi Simba apate mido nyingine ya Ngoma na Ngoma walete pale. Unaelewa? Walete nyingine. Lakini jambo lingine, kuwapata watu wengine wa watu sahihi eneo la Kapombe.
Eneo la Kapombe.
Eneo la Kapombe lile inabidi lipate mtu. Msimu ujao tukiendelea kuwa nalo litakuwa ni eneo ambalo linaongoza kwa kupitisha mianya ya magoli kule. Utakuwa ni uchochoro kwa sababu ya umri. Licha kwa noma naye jitahidi, lakini bado namuona bado kuna kitu ambacho bado naona kabisa huyu ataendelea kusubiri sana kwa Mohamed Hussein, lakini bado kuna kila sababu ya kwenda kuchukua mtu mwingine. Ilikuwa haina sifa kuchukua ubingwa kulingana na ubora wa RS Berkane. Yaani ingekuwa ni historia kubwa. Berkane anyang'anywa ubingwa na Simba. Haiwezekani.
Ingekuwa historia
kubwa sana. Kubwa sana. Na mimi nilijua haiwezekani. Nilijua mapema Simba haiwezi kuchukua ubingwa mbele ya RS Berkane. Haiwezi, quality yake ndogo. Haiwezi. Na ndio maana kocha akasema yule wa RS Berkane, hii Simba hii ina wachezaji wazuri. Sawa. Lakini kiufundi na kimbinu mimi na wawini hawa. Alisema mapema sana. Chaban alisema mapema kabisa kwamba hii Simba naimudu mimi kupata goli moja we kawaida. Lakini kitu kingine, kocha Fadlu Davids kuna kitu ambacho alikimisi. Ukiangalia kwenye press zake zote mbili kwenye finali, yani alikuwa anazungumza kama ni influencer wa Simba na sio kiufundi zaidi. Anajua hasira ya Simba hawa. Wewe hasira ya Simba ni hatua makundi, sio ngumi jiwe. Ndio kweli huo.
Sawa, bana, maliza na hili kwamba unawaambia nini mashabiki sasa wanaokufuatia na wanaosema zile comment zao, wanatoa comment nzito kweli kwa upande wako? Unawaambia nini sasa?
Comment za kweli kama zipi?
Ulisema Simba hawezi kuchukua ubingwa na imetokea kweli.
Ndio maana halisi ya mpira. Yaani mpira ukileta mahaba utafungwa. Na ukiwa na mahaba sana kwenye mpira uwezo kuelewa chochote cha mpira. Kwa kikubwa tuendelee kuufuatilia mpira. Hizi timu zipo ila tuendelee kuufuatilia mpira. Yes.
Bana, shukrani sana.
Assalamu alaikum.